Sasa James, Umefanya nini? Hey, hii ni ajabu sana. James, jua ya kwamba mimi sitishwi na jambo lolote. Kwani hii nini umeweka hapa? Sielewi unafanya nini.
Asante kwa kunifanya nipumue.
Hauna ufahamu lolote kuhusu jinsi mtu anavyokuwa akifunga mdomo. Utajaribu kufanya urafiki na wenzako.
Hey, unaongea sana. Nataka nitoe hii. Lakini sikia, usiseme jambo lolote. Sawa? Kwa nini wewe unaweka kitu kama hii kwa mdomo wako?
Ndio marafiki zangu wasinidhulumu.
Kwa kweli, hatukutaka kumdhulumu.
Lakini nilikuwa nataka nimpige kabisa. Ni ile tu anahitaji kuzingatia mambo yale anasema. Karibu atufanye tupigwe na vijana wenye nguvu tulipokuwa tukitazama mpira.
Kwani timu yenu inachezaje? Timu yenu ni bure kabisa.
Hiyo ilikuwa ngumu, lakini tuliponea tu chupu chupu. Lakini unaona, yeye huongea ovyo ovyo bila hata kufikiri.
Na liniaibisha siku moja nilipokuwa na yule msichana.
Hey, unataka kujua Nyaro aliniambia kuhusu
Kunusu mimi? Alisemaje?
Yeye husema tu kila kitu anachosikia na kama huwezi kumwamini kuweka siri.
Vile tu nilisema, yeye huongea kila kitu kikujacho akilini bila hata kufikiria kwanza.
Wow, hiyo kweli ni shida. Lakini sio wewe peke yako James. Watu wengi wamekuwa na tatizo ya kushinda kuzuia midomo yao. Lakini maandiko yanasema, katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye auzuiaye mdomo yake hufanya akili.
Ndiyo, unaona? Lazima nitumie chombo hiki ili niweze kulinda urafiki wangu na pia maisha yangu.
Pengine kwa muda mfupi tu. Lakini sijui kama itakusaidia kwa muda mrefu.
Kwa nini?
Kuna shida kubwa. Lakini hii haishughulikii hiyo shida kubwa. Nasema, yani wewe hujui unaongea sana.
Naongea ndivyo rafiki wangu wanipende. Lakini ninapoendelea kuongea ndo najipata katika matatizo mengi zaidi.
Unaweza tumia hii ikiwa unapenda, lakini hapana. Nina wazo nzuri kutoka katika neno la Mungu.
Tafadhali nieleze.
Yakobo ndugu yake Yesu Kristo aliandika maneno haya. Basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Na natumai maneno haya yataweza kukusaidia wewe na uhusiano wako, iwapo tu utaomba Mungu akusaidie uwe mwepesi wa kusikia, lakini sio wa kuongea.
Hiyo ni ukweli kabisa. Mamangu alinieleza kuwa niko na masikio mawili na mdomo mmoja. Kwa hivyo ni vizuri kusikiliza na pia kuwaza kabla ya kunena.
Ndio hiyo umepata. Lakini jambo moja ni hili. Tuongee maneno ya kusaidia. Maneno yana nguvu. Tuongee maneno ya kumheshimu Mungu na kumpea utukufu yeye. Na hata hivyo tuongee maneno ya kuwasaidia wengine.
Nimesikia.
Vizuri sana kwa kusikia. Asante. Hey marafiki, ulitambua kuwa mafundisho mengi kuhusu maisha yanapatikana katika kitabu cha Methali? Hii ni kwa sababu Methali ni kitabu cha ajabu katika Biblia na kimejaa hekima iliyo kubwa. Utabarikiwa tu ikiwa utakifanya kuwa mazoea kwa kukisoma na kufikiria kuhusu hicho. Hadi wakati mwingine, tuonane. Kwaheri.